Dhidi ya Brentford. Hii mechi ina weight kubwa kiasi hicho kwa Pep Guardiola, na mnamuona this time around akitumia nguvu nyingi sana kupata ushindi pia dhidi ya Brentford.
Inapokuja swala la City na weight ya kila mechi, uko sahihi, kwa sababu anaenda kucheza mechi na Brentford akiwa sawa na games na Arsenal.
Lako.
Pressure inakuwa kama wewe ndo unaanza kucheza, kwa sababu yeye ataanza kucheza Jumamosi. Ni jinsi gani anaweza aka capitalize pointi ambazo anahitaji kuzichukua ili Arsenal anapoenda kucheza Jumapili pressure ihamie kwa Arsenal. Hilo ni la kwanza. La pili, Brentford ana pointi 50 sasa hivi, yuko kwenye nafasi ya saba. Nafasi ya saba ndo uhakika wa kucheza Europa, ambaye anaenda nafasi ya sita na ya saba. So akishinda anakuwa na pointi 53. Ukiwa na pointi 53 na zimebaki game mbili na mtu wa nyuma yako umemwacha zaidi ya pointi 3, means wewe unahitaji kupata draw moja ili wewe uwe una uhakika wa kucheza wa kucheza Europa.
Sahihi. Europa.
Lakini City kwa mechi 10 zilizopita Etihad kapoteza mechi mbili, kafungwa na Real Madrid pale, ndo mechi ya mwisho kupoteza Etihad. Au wengine wote alipata suluhu, alipata mtu huyu mmoja, lakini wote walikufa Etihad. Katika sehemu ambayo hutakiwi kutia maguu sasa hivi ni viwanja hivi Etihad, Camp Nou, kwa sababu kwa namna yoyote ile utakufa. Kwa hiyo hatari kubwa anayo Brentford kuliko Manchester City, japo kama ulivyosema football huwezi kuikatia tamaa. Brentford anachohitaji pale ni kupata suluhu tu ili aendelee kustay kwenye zile nafasi ya sita, ya saba, ya nane. Lakini Manchester City hana luxury ya kupata suluhu kwenye mechi hiyo. Chochote anachokihitaji pale ni pointi 3 tu, kwa sababu the moment anapata suluhu alafu Arsenal anaenda kucheza na West Ham. Arsenal akiokota pointi 3 kwa West Ham, basi City mbio za ubingwa zimeishia hapo rasmi.
Time tuonavyo sisi.